Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa DonMooStudio. Baada ya kuwa hatujaonana kwa muda mrefu, lakini imepatikana wasa wa kuweza kukutana tena kwa ajili ya kuweza kuelimishana na kuweza kukumbushana jinsi dunia inavyokwenda na mazingira jinsi yalivyo. Leo tunatakiwa tuweze kuangalia janga kubwa ambalo sasa hivi limekuwa ni changamoto sana katika jamii yetu sasa hivi, ni janga la ushoga. Kwa leo tunataka tuweze kuipata tafasiri ya awali kabisa nini maana ya ushoga. Ni kitendo cha mwanaume kwa mwanaume kuweza kuingiliana kinyume na maumbile. Watu wa magharibi walikuwa na malengo makubwa sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba jamii au dunia isiweze kuendelea na kuongezeka kwa idadi ya watu. Inaonekana kwamba idadi inaongezeka kulinganisha na malighafi ambayo yanazalishwa katika dunia yetu sasa hivi. Wakaamua kuweza kutengeneza utaratibu ambao utaonyesha kwamba vitu na watu viweze kuendana kutokana na idadi yao. Hawakufikiria kuweza kuongeza malighafi zaidi, isipokuwa wamefikiria kuweza kupunguza idadi ya watu ili kusudi endane na malighafi. Na kuna njia kadhaa ambazo waliweza kuja nazo, na wana plani za muda mrefu, si plani za muda mfupi. Ndivyo ilivyo. Walikuja na ajenda ya kwanza, ambao ajenda hiyo ilikuwa ni kuhusiana masuala mazima ya kuweza kusambaza vyandarua. Vyandarua hivyo vya mbu ambavyo vilikuwa vinagawanywa na kutolewa kama misaada ya bure, ilikuwa na sumu, ambapo sumu hizo kama mtu atakuwa ni mwenye kutumia chandarua hicho, basi kitaweza kumletea madhara hapo baadaye. Kama mtu alikuwa na kizazi, basi huenda kizazi chake kikaweza kuwa na itilafu na akashindwa kuweza kupata watoto kwa baadaye. Na ajenda ya pili ambayo walikuja nayo ilikuwa ni hususan katika uzazi wa mpango. Na nadhani tunafahamu kwamba watu wa zamani walikuwa na njia nzuri kadhaa wa kadhaa ambazo njia hizo walikuwa wakizitumia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wa kwanza na wa pili wana uwezo wa kuwatofautisha kwa kuweza kulingania kwa kuangalia siku ambazo mwanamke anapokuwa anaingia katika ada yake. Lakini sasa hivi watu wamekuwa hawaamini njia zile ambazo walikuwa wakitumia watu wa zamani na walikuwa na uwezo wa kumudu kuweza kuwatofautisha kwa miaka 3 mpaka miaka 4. Watu wakaamua kwenda mahospitalini, wakaweza kupewa vitanzi na vitu vingine kama hivyo. Watu walichekelea hivyo. Cha kushangaza ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza kwamba kuna vijidude ambavyo walikuwa wakipachikiwa wale wakina mama, na vijidude hivyo vilikuwa vikipotea katika miili yao. Lakini ukienda mahospitali, manesi na kuambia kwamba si kweli. Lakini ndio uhalisia ulivyo, kwa sababu kuna fedha ambayo imepangwa maalum kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wale watu hata kama wakija wakaona kuna sitofahamu katika miili yao, waweze kujua jinsi gani ya kuweza kuwashawishi. Wanaume walishindwa kuweza kukubali mifumo ile, lakini wanawake kila siku mpaka hivi sasa inaendelea programu hiyo ya kuweza kuwaelimisha kutumia njia ya uzazi wa mpango. Kuna watu wanatumia sindano, vidonge na vitanzi. Madhara yake yanakuwa makubwa zaidi, kupatikana kwa kansa ya kizazi na kuna wengine kuwa magumba kabisa. Hii watu walikuwa hawafahamu tu, lakini ni mojawapo ya ajenda ya pili baada ya ajenda ya kwanza kugaiwa kwa vyandarua vya mbu kuwa imeshindikana, basi wakaja na hiyo ajenda ya pili. Wakaja na ajenda nyingine, ni usawa wa wanawake katika dunia yetu hii. Usawa wa wanawake, ndugu zangu, ni kwamba ulifanyika kwa mara ya kwanza kabisa mkutano mkubwa Beijing, China mwaka 1995, ambapo wanawake wakawa wanalingania na kulia kwa jitihada ambazo walikuwa wamezifanya kwamba wao waweze kuwa na uhuru na waweze kufanya majukumu kama mwanaume. Muda ule mwamko haukuwa mkubwa sana kivile, kwa sababu kuna baadhi ya jamii ambazo walikuwa wameziwekea mazingira mazuri zaidi, ambapo mazingira hayo yalikuwa yana afya nzuri na walikuwa na maadili ya kuweza kuishi na kuheshimu maadili ya jamii na mila na dini vile vile. Wao wanapanga mambo ambayo yanakuwa ni ya muda mrefu. Baada ya miaka 100, 200, miaka 300 inayokuja ndio wanatarajia kuweza kupata matunda ya kile ambacho wamekiplani. Kwa hivyo hawakuwa na haraka hivyo. Baada ya kuwa mazingira yale yameshafanyika, wakawa wametumia nafasi nyingine ambayo ilikuwa ni medias. Vyombo vya habari vikawa vyenye kupublish sana kuhusiana na uhuru wa mwanamke, na mwanamke akawa ni mwenye kuona kwamba nafasi ile aliyopewa ni nafasi adhimu kabisa, kitu ambacho si sahihi. Wao walileta jambo ikionekana kwamba lina manufaa katika jamii, lakini uhalisia halina manufaa katika jamii. Wao wana malengo ambayo wao wameafikiana kuweza kuyafanya na kuweza kufanikisha. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba jamii isiweze kuongezeka, hivyo wawe na uwezo wa kuweza kuitawala dunia nzima kwa wakati mmoja, yani kufanya dunia kuwa kama kijiji. Baada ya media zikuwa zimeshakuwa spread, lakini vile vile baadhi ya wanawake ambao walihusika katika ule mkutano wakawa wakiweza kuwasema wanawake wenzao kwa kusema kwamba wao wamekuwa ni magolikipa, kwa nini wakubali kuendelea kukaa majumbani mwao?
Kwa hiyo lile likawa linawaamsha sana wanawake wengi walioko majumbani mwao, na ukichangia katika wakati huo tayari kulikuwepo na wanaume ambao walikuwa na hasira, hawawezi kuongea na wake zao vizuri, walikuwa wakiwajibizisha vibaya na walikuwa wakiwapiga. Wakiangalia misukosuko ambayo walikuwa wakiipata, wakashindwa kuwa na subira, wakawa ni wenye kuona kwamba ni bora waweze kuungana na wenzao kutokana na lile jambo ambalo linawakumba kila siku. Isitoshee hapo tu kwamba baada ya kuwa mwanamke huyu tayari kashatoka ndani ya nyumba yake na akaweza kwenda kufanya kazi kama mwanaume anavyofanya kazi, hivyo hivyo wakawa wametengeneza chekecheo lingine ambalo litaweza kumfanya yule mtoto ambaye anazaliwa basi asiweze kuwa na misingi kama ile aliyokuwa nayo mzazi wake kabla hajakubali huo mfumo wa usawa wa mwanamke. Mtoto aliyekuwa akizaliwa tayari alikuwa ni mtoto ambaye anazaliwa na anakuwa katika misingi ya usawa. Ni mtoto mwanamke ambaye amekuwa na amekuwa katika misingi ambayo yeye huwezi kumwambia kwamba kaa nyumbani, lea familia, angalia mali zangu, hawezi kufikiria hivyo. Yeye anachofikiria ni kwamba ni kufanya mazingira yoyote yale, mradi asikae nyumbani, aweze kutoka na kwenda kufanya kazi. Lakini tujue kwamba mwanamke ni mwanamke, kazi zake alizonazo ziko pale pale. Licha ya muda yeye atatumia kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki, lakini bado ana nafasi ya kuweza kuwa mzazi wa kike. Anatakiwa aangalie mtoto wake, anatakiwa aangalie mali za mumewe, anatakiwa amwandalie chakula mumewe na kumwangalia mtoto. Yote hayo yako chini ya mwanamke. Kama mwanamke atakuwa na nafasi ya kuweza kutafuta kazi, basi tafasiri yake ni nini? Mazingira ya nyumbani yatakuwa yako hovyo. Sasa katika hili naomba tuishie hapa, tuweze kuingia kwenye ajenda ya USHOGA. Kwa nini ajenda hii ya USHOGA imekuja? Ajenda ya USHOGA imekuja kwa sababu tayari walikuwa wameshatengeneza mazingira huku nyuma ambayo mazingira hayo yatakuja kupokea USHOGA baada ya kuwa tayari yale mazingira yameshawekwa. USHOGA ulikuwa ukiingia katika nchi yetu, mfano Tanzania, kwa mazingira ya aina moja. Anakuja mtalii katika nchi yetu ya Tanzania, na akishafika katika nchi yetu anakuwa ni tourist, lakini anakuwa hana mkalimani wala mwenyeji. Anamtafuta mwenyeji au mkalimani wake, alafu anakuwa anamlipa pesa, anakuwa anamtembeza. Katika hao ambao wanakuwa wanakuja, wanakuwa na mazingira fulani hivi ambayo wanawatengenezea wale watu wa Afrika waone kwamba wao ni watu wa muhimu sana, wanajaliwa na kuonekana kwamba pesa wanalipwa ni pesa nzuri. Mzungu yule hakai kwa muda mrefu. Baada ya hapo anarudi kule nchini kwao ambapo alipokuwa. Baada ya muda anamtumia visa yule Mwafrika aliyekuwepo huko, mfano labda Mtanzania. Akishamlipia ile visa anaondoka kule. Akishaenda kule anafanyiwa vya kufanyiwa vitendo vya liwatu, na watahakikisha kwamba vitendo vya liwatu ambavyo watakuja nimefanyiwa, basi ahakikishe zile mbegu zinakuwa zimemwingia mwanaume ile kwa nyuma, na baada ya hapo zile mbegu zitakuja zitaoza. Zikishaoza zitakuwa zinamtengenezea mwasho yule mwanaume, na baada ya hapo atakuwa ni mwenye kuhisi ili kusudi ule mwasho uweze kumuisha, basi lazima mwanaume mwenzie aweze kumwingilia ili kusudi kuweza kupunguza yale ule mwasho ulioko katika mwili wake. Ndivyo walivyokuwa wamepanga. Na baada ya hapo hupewa pesa nyingi sana, na atakaporudi basi ataanza kuhamasisha watu wengine waweze kuhusika katika jambo kama hilo, na ndivyo ambavyo watakuwa ni wenye kuendelea katika mazingira kama hayo. Lakini vile vile wakawa hawajaliachia hapo tu, wakawa wametengeneza mazingira mengine ya kuingiza fedha nyingi kabisa ambazo zitaingia katika nchi na katika nchi hiyo ziweze kubusti wale ambao tayari wamekuwa wana mtizamo wa kuweza kuruhusu USHOGA uweze kuendelea. Na mifuko hiyo ambayo imekuwa ikiingizwa na pesa hizo zilikuwa zinaingizwa katika wizara za afya kama njia ya misaada kwa ajili ya kuwasaidia watu, lakini malengo maalum ni kwa ajili ya kuwalenga wale mashoga ambao waliopo katika jamii ambayo iliyoko katika nchi hiyo. Lakini baada ya hapo haikuishia katika mazingira kama hayo. Walihofia kwamba kama pesa zingetumika njia nyingine yoyote ile tofauti na wizara ya afya au katika serikali, basi ingeweza pesa zile zingeweza kuzuiwa na kuweza kuulizwa kwamba sababu gani imefanywa katika 1 2 3 iweze kufanyika. Kwa hivyo wanaamua kupitia ndani ya serikali yenyewe, ikionekana kama ni misaada au mikopo ya aina mbalimbali, ili mradi tu kwamba wasiweze kugundua, ili kusudi malengo au mikopo au pesa hizo ziweze kuwafikia walengwa kama ilivyokuwa imekadiriwa. Mpaka kufikia 2015-16, research inaonyesha kwamba wanaume ambao wamekuwa ni mashoga kwa mkoa mmoja walikuwa ni mashoga 2000 kwa mwaka 2015-16. Tunazungumza sasa hivi ni 2023. Almost kuna miaka 7 ambayo imeshapitiliza hapa. Katika miaka hii 7 ukizidisha na ile idadi ya mashoga 2000 ni sawasawa na mashoga 14,000.
Kwa haraka haraka. Sasa katika idadi kama hiyo, kama ni muongezeko ndani ya miaka 7 tayari kuna mashoga 14,000 ambao wameongezeka katika mkoa. Hebu piga tathmini katika wilaya watakuwepo wangapi? Bi maana chukua wilaya zote zile ambazo ziko katika mkoa mmoja, gawa kwa hiyo 14,000. Pia vile vile angalia katika kata, tarafa mpaka mtaa, utakuja kugundua kwamba mashoga tayari spidi yao imekuwa ni kubwa. Na resho hiyo ambayo nimechukua ya mashoga 2000 ni risti ambayo inategemeana kutokana na wale watu walivyoipokea jambo lile. Ukiangalia sasa hivi mazingira ya maisha yamekuwa ni magumu, watu hawahitaji kuweza kujishughulisha katika majukumu, wanaona wapate pesa kwa wepesi tu. Kwa hivyo unaweza kuta watu wengi wakaweza kujikita katika jambo lile, hali ya kuwa wanatarajia kupata pesa kwa wepesi bila ya matarajio ya aina yoyote, hali ya kuwa wanaharibiwa vizazi na kutokuweza kufikia malengo ambayo mwanadamu ambao alikuwa anayafanikisha. Na tukiangalia hivi ushoga ni kwamba mtu anapokuwa shoga, nguvu kazi ya kufanya kazi inapungua. Bi maana katika jamii tutakuwa na jamii ambayo haina uwezo wa kufanya kazi. Ndivyo inavyokuwa. Sifa ya shoga, anakuwa ana react kama mwanamke, yani ishara zake, muonekano wake, jinsi anavyo react, physical appearance inaonekana kama mwanamke. Bi maana sifa ya mwanamke anajivisha yeye. Sasa huyu hawezi kufanya kazi. Kwa tusipozungumza jambo kama hili, huenda madhara baadaye yakawa ni makubwa zaidi. Tuendelee. Mzazi wa kiume anatoka asubuhi saa 11 anarudi saa 3 saa 4 usiku, hali ya kuwa mzazi wa kike vile vile anatoka saa 11 anarudi saa 3 saa 4 usiku. Tayari hapa mtoto kashakosa malezi. Sasa katika jambo kama hilo, tayari mtoto kashatengenezwa mazingira ya kuweza kama ikitokea mfumo wa aina yoyote aweze kupokea bila tatizo la aina yoyote. Na ndio maana ukitaka kuweza kujua kama wazazi wengi sasa hivi wa kike hawakai majumbani mwao, wanahangaika na dunia kama mwanaume anavyohangaika na dunia. Angalia sasa hivi vituo vya kuwalelea watoto, yani day care center, ni nyingi kulinganisha na shule za kawaida. Tafasiri yake ni nini? Kwamba wazazi wengi wa kike hawako majumbani mwao, isipokuwa na wao wanahangaika na maisha. Kama ukitaka kuprove kauli yangu ni kwamba hata kwenye media sasa hivi shule ambazo zinaongoza kwa kuweza kufundisha matendo ya ushoga ni day care center, vituo vya kuwalelea watoto. Hivyo ndio vinavyoongoza kwa kuweza kufundisha mafundisho hayo. Kwa sababu gani? Wameshagundua tayari mzazi huyu ambaye alifikiria kwamba kuwa na 50 na 50 kwa mwanaume, kama Mwenyezi Mungu ashasema kwamba hawezi kuwa sawa mwanaume na mwanamke, tayari yeye kashajiaminisha kwamba anaweza kuwa sawa na mume. Kwa hivyo tayari ameshakosa mtoto malezi ya wazazi wote wawili kama ilivyokuwa imeshapangwa. Kwa hivyo baada ya hapo, kuna wazazi wengine unakuta hawana pesa ya kuweza kuwalipia watoto daycare schools, lakini kuna nafasi nyingine ambayo imeandaliwa, mzazi anamtafuta mfanyakazi, house girl au house boy. Wote hao wamewekwa kwa ajili ya malengo maalum. Tutaangalia tutaona kama jambo la kawaida, atanisaidia kazi na kadha wa kadha wa kadha, lakini wafanyakazi wengi sasa hivi, na ukiangalia sasa hivi watu wanaona kwenda kumchukua mtoto wa mtu inakuwa ni shida, basi anaenda kuchukua mfanyakazi ambaye kaajiliwa, ni kampuni na wafanyakazi wake. Wafanyakazi hao wanaenda kuajiriwa, lakini mtu anakuja kumwajiri mtoto au anamchukua mtoto kutoka kwenye kampuni maalum. Una uhakika gani kama katika kampuni hizo ambazo zinawatengeneza wafanyakazi kwa ajili ya kuja kufanya kazi kwako, kwa ajili ya kuwalea watoto, kuweza kuwaandalia nguo, kuwafulia nguo, kuwalisha, kama ni wale wale ambao walikuwa na fikra kama hizo? Kwa tafasiri yake ni nini? Kwamba kuna asilimia kubwa sana ambayo mtoto anaweza kwenda kuharibiwa bila ya mzazi mwenyewe kuweza kufahamu. Mwingine anaweza kuhisi kwamba labda mtoto anaweza kuja akazungumza labda kwa vitendo vibaya ambavyo alikuwa anafanyiwa na mfanyakazi wake. Ni kwamba mtoto anaweza kuzungumza jambo ambalo litakuwa limemkwaza, lakini hawezi kuzungumza jambo ambalo limemfurahisha. Yule mfanyakazi mfano anaweza kumletea bibiskuti alikuwa anamfanyia vile vitendo vya liwati, au anamsaga yule mtoto wa kike au wa kiume, anafanyia vitendo vya liwati akiwa anatumia vilainishi. Vilainishi hivi ambavyo vinamfanya mtoto asiweze kuhisi maumivu, kwa sababu ni process kubwa. Akimwambia usimwambie mzazi, kesho nitakupatia biskuti 2 3, nitakupatia 1 2 3, nitakununulia chipsi. Kwa mtoto ataendelea kukaa kimya, hali ya kuwa anaendelea kuwa mzoefu katika jambo lile. Wewe mzazi unamuona mtoto yuko salama, lakini automatically mtoto hayuko salama.
This is wrong process planning, kwamba ni watu wamekaa wakafikiria jinsi gani ya kuweza kuhakikisha kwamba jamii haiwezi kuongezeka ikabakia vile vile na kuzidi kupungua ili kusudi waweze kuitawala dunia. Mtoto huyu ambaye anakuwa amekaa katika daycare center au huyu ambaye analelewa na house girl au house boy, muda huo wazazi wakiwa hawapo, huyu mtoto anakuwa. Akishakuwa, ndugu zangu katika imani, mtoto huyu kama alikuwa ni shoga anaanza kuwa shoga kuanzia utotoni mpaka ukubwani. Kwa huwezi kumwambia chochote kile. Vitendo vile ambavyo alikuwa amezoeshwa kule chini, basi automatically huku juu anakuja kuvitekeleza. Na ndio maana nikasema kwamba katika ile takwimu ambayo nilitoa 2015 16 kwamba mashoga 2000, nikasema huenda idadi ikawa kubwa zaidi kutokana na hamasa ilivyo. Sasa jamii kama inakuwa ni yenye kulelewa katika mazingira kama haya, unatarajia nini baadaye katika jamii ambayo tulionayo? Na mzazi wa kwanza kulaumiwa, na hata mzee anapokuwa anarudi nyumbani akikuta mtoto labda akafanya moja mbili tatu au kakosea au kuna jambo limemsibu, basi mzazi wa kiume anasema hili jambo linakuhusu wewe, kwa sababu mimi nashinda kazini, wewe uko nyumbani, kwa nini hukutekeleza moja mbili tatu? Kwa mzazi wa kike anaonekana kabisa kwamba ndiyo mchunga wa watoto na mali za mume. Katika jambo hili bado tunaendelea kulifafanua kwa upana zaidi ili kusudi tuweze kulifahamu kwa upana zaidi, ili kusudi mambo mengine yaweze kuendelea. Kuna vitu ambavyo wamekuja wakavileta ili kusudi kuweza kuhamasisha watu katika lile jambo waweze kuingia bila kupenda wenyewe. Yaani kuna vitu ambavyo tayari vimeshatengenezwa kama mfumo, lakini kuna vingine vimekuja kama ni vishawishi bila mtu, yani mtu katokea kupenda jambo fulani, basi anaingiziwa kupitia lile jambo alilolipenda ili kusudi aweze kuambatanisha ile furaha yake na lile jambo ili kusudi liweze kupita. Kuna vitu ambavyo wamevitengeneza. Kuna t-shirt sasa hivi wamekuwa wakizitoa na spray ambazo zina nembo ile ya ushoga, wamekuwa wakipewa watu wa bajaji na bodaboda. Lengo ile t-shirt itakuwa ni kama nembo tu ya kuonyesha kwamba wanatangaza lile bango la ushoga, lakini vile vile ile spray inakuwa ina kemikali. Zile kemikali zipo ambazo zinatakiwa zimbadilishe hisia mwanaume na kumtengenezea hisia za kike. Ile spray inakuwa na chemicals ambayo inaweza kuchange hormones za kiume na zikawa za kike, na hizo hormones zikaongezeka mara mbili mara tatu yake zaidi, kiasi kwamba mwanaume huyo atahitaji kuweza kuingiliwa bila ya ushawishi wa aina yoyote. Tayari kuna kitu ambacho anakihisi katika mwili wake. Na saa nyingine waweza kuweka utaratibu, baada ya mtu kuwa ameshatumia, wanaweza kusema baada ya wiki mbili, wiki tatu au miezi miwili, miezi mitatu, tuwatembelee wale watu ambao tulikuwa tumeshawagawia t-shirt na sprays, alafu then anaweza kusema tuwatoeni out, tuwapelekeni labda kama ni Mikocheni au wapi au Kunduchi Beach, alafu watakuwa wanaonyesha ishara, bi maana kwamba mtu atakuwa mwepesi kuweza kukubali kuifanya lile jambo bila ya kushurutishwa na mtu yoyote yule. Kwa hii ni mikakati ambayo wao wamekuwa ni kwenye kupanga na kuweza kuitekeleza, lakini bado kuna nafasi kubwa sana ambayo inakuja kusogezwa hapa mbele, na nadhani kama watu hatutakuwa makini tutakuja kuambizana tena kwa mara nyingine. Ni katika upande wa mipira. Mipira, ndugu zangu, ni kwamba jambo hili limeonekana ni pana sana. Watu wamekuwa ni mashabiki kupitiliza. Watu hawawezi kudhibiti hisia zao katika mapenzi ya mipira. Kwa hiyo mtu yuko tayari afe, mtu yuko tayari amtoe mke wake, mtu yuko tayari atoe gari yake, atoe mali yake kwa sababu ya mpira tu, kutokana na mapenzi yake. Sasa wakija wakapitisha kitu kama t-shirts na spray, huenda wakabadilisha nembo, lakini ikawa na vile vikemikali ambao vitaweza kumbadilisha yule mwanaume ambaye ni shabiki nguli, aidha wa Simba, Yanga, Azam, TP Mazembe, Mtibwa na vyovyote vile itavyokuwa, mechi zozote zile ambazo zina mashabiki wakubwa, wakisema wazitoe, basi kuna asilimia kubwa sana ya watu ambao ni mashabiki wakaweza kuingia katika ushoga bila ya kuweza kushawishiwa na mtu yeyote yule. Ukiangalia kwa wepesi, ni kwa sababu ya mapenzi ya kijinga ambayo yameambatanishwa, ambayo hayana kipimo maalum, kiasi kwamba hata kama akipelekewa kitu anasema timu yangu imenipenda. Kwa sababu hata ukiangalia investors katika mipira wote wako katika interest. Hamna mtu ambaye anafikiria labda kuona timu imeshinda labda afurahie ule ushindi. Hapana, anachoangalia ni kwamba zile pesa ambazo ameziwekeza katika mpira, je, zinaweza kumuingizia, kumrejeshea pesa yake na faida? Ndio hivyo tu. Angalia mabosi wote ambao wako kwenye mipira wanajitolea katika mpira, hilo ndio lengo lao kubwa maalum, kwamba ana invest pesa katika mpira, ushindaji wake wa timu ndio ushindi wake wa yeye kuongeza kipato. Kwa hayo ni mambo ambayo tayari yapo, na kama hayajafika kwenye klabu za mpira basi yako tayari njiani yanakuja.
Tayari ameshaanza kwenye Revolution of Women ambayo ilifanyika China, Beijing China mwaka 1995. Kama sasa hivi tunavyoona wanawake hawataki kukaa majumbani mwao, vituo vya kulea watoto vimeongezeka kwa sababu wazazi wa kike hawapo majumbani. Always imeshaonekana kwamba huo mkakati wa mwanamke kutokukaa nyumbani wameshaufanikisha. Daycare schools zinafundisha hayo mambo ya liwatwi, na wafanyakazi ambao tayari tunawapatia jukumu la kulea watoto wetu hali ya kuwa tuko majumbani pia ni wale wale. Hali kadhalika tunaingia katika upande wa mpira ambao tayari umeonekana una mashabiki wengi tayari ambao hawawezi kwa vyovyote vile, hawawezi kuepuka jambo hili kama litakuja kuingizwa. Tumalizie mjadala huu kwa kuweza kuzungumza kwamba vita hivi ni vita vikubwa sana, na ukizingatia kwamba watu walioko nyuma ya jambo hili ni watu ambao wenye afya zao, ni nchi kubwa na wana pesa nyingi kiasi kwamba huwezi kuepuka jambo lolote lile ambalo wao wanakuwa ni kulipanga. Lakini hatuwezi kukaa kimya kwa kutoweza kulizungumza mambo kama haya, na jamii imekuwa katika mazingira kama haya kwa wakati mwingi sana. Sasa hivi kuna chaneli moja, nitaomba radhi nitaizungumza kwa sababu ndio chaneli ambayo imekuwa inakita sana na watu wengi wanaifuatilia. Kwa sababu gani? Tamthilia zake ni Azam TV. Azam ni chaneli ambayo inaongoza kwa mazingira ya tamthilia. Ukiangalia zile tamthilia kwa upana zaidi, na watoto wengi wanapenda kuziangalia, hata wazazi hawataki kufuatilia. Mtoto namkuta anaangalia tamthilia ile kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama ni season 1, season 2, na kila season inakuta na episode 50, 100 mpaka 150. Mtu anakuta anamaliza episode 3 mpaka 4. Almost anakuta ameshaangalia episode zaidi 500 mpaka 600. Yaani mzazi unakuwa unaambiwa kifurushi kimeisha, unaongeza, kifurushi kimeisha, unaongeza. Anachokiangalia ni nini huelewi. Na sasa hivi tamthilia nyingi za Kifilipino zimekuwa zikiambatanishwa na watu wengi, vijana wengi ambao wamekuwa wanaambatanishwa na USHOGA. Unakuta kijana unaweza kumkuta yuko mle ndani lakini katoga sikio la kushoto. Unakuta anatembea mwendo wake na muonekano wake kama vile anataka kujifanya kama mwanamke, zungumza yake, sauti yake anailegeza, vyote hivyo anavifanya. Yule mtoto anapokuwa anaangalia anakuwa anapata picha fulani hivi kwamba aha, kumbe mwanaume ana uwezo kufanya kama hivi. Na kuna baadhi ya movies ambazo watu huwa wanaangalia, inaonekana kwamba kuna askari mmoja labda anatakiwa aende kukamata mhalifu labda sehemu fulani, labda huyo mhalifu anaonekana ni mtu ambaye anapenda starehe sana, anakaa kwenye makasino, kwenye mabaa makubwa, mahoteli makubwa. Basi yule mwanaume anabadilisha kuvaa, anavaa wigi, ananyoa ndevu, anaweka kifua cha bandia, anavaa nguo za kike. Baada ya hapo anatoka pale anaenda kufanya investigation kwa yule mhalifu. Mtoto yule anakuwa anaangalia process zote zile, anakuwa anagundua kabisa hili jambo linalofanyika kwamba kumbe linawezekana kufanyika hivi. Na akifika kule anapofanya investigation, kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya mwanzo katika kufanya tendo lile, halafu baada ya hapo anakuja kuonekana kama ni afisa usalama. Lakini tayari yule mtoto kuna kitu ambacho kinakuwa kimejengwa. Mwanzoni wewe unaona kwamba labda yule alikuwa anaenda kufanya investigation, lakini mtoto tayari kwenye akili yake anashagundua kumbe una uwezo kufanya jambo hili, kwa anaona jambo ni la kawaida. Lakini vile vile kuna hawa wasanii wa muziki wamekuwa wakifanya hivyo. Watu wanasuka nywele, kuna huyu ambaye mimi siwezi kumficha, lazima nimzungumze. Joti amekuwa na sifa fulani hivi ambayo sifa yenyewe si nzuri na anatuharibia jamii kusema ukweli. Baada ya kuonekana kwamba tayari watu wengi wanamfuata na kuweza kupendelea video zake, amekuwa akireact sana kama mwanamke. Ni mwanaume lakini anareact sana kama mwanamke. Sijajua ajenda gani ambayo anaipresent hapa, lakini ukiangalia kwa upana wake ni kwamba ndio ule ule USHOGA, kwa sababu watu wote wanajua kabisa yeye ni mwanaume, lakini kwa jinsi anavyojipresent na jinsi anavyojiweka inaonekana kabisa ni mwanamke. Kwa nini anafanya vile? Ni ajenda maalum na watu wanafanya vile kwa makusudio maalum. Wanajua kabisa huyu mtu anafanya kitendo kama hiki, bila shaka kama anaendelea kufanya vitendo hivi na anaona kabisa ni sehemu ambayo anapresent na imekuwa ikimuingizia soko, bila shaka huyu analipwa. Ndivyo ambavyo wanavyofanya waimba muziki, wanafanya hivyo hivyo, lengo na makusudio maalum kuweza kuhakikisha jamii inakuwa sio yenye kuweza kuendelea. Kwa hiyo naomba leo tuweze kuishia hapa, japokuwa tumezungumza leo kwa upana kidogo, ili kusudi tuweze kufahamishana kwa upana zaidi.
Nina swali kidogo hapo ili ongezee.
Naam.
Kama hivi vituo vya watoto yatima, maana naona ni vingi sana hivi.
Naam.
Hivi vituo vya watoto yatima, watoto wengi wanapelekwa kule kwenye vituo vya watoto yatima.
Naam.
Vipi itakuwaje kuhusu watoto wanaopelekwa kwenye vituo vya watoto yatima? Maana kule kuna walezi ambao sio wazazi wao, na kama tumeona kwamba kwa wazazi huku nyumbani wafanyakazi wanaweza kufanya vitu kama hivyo.
Ndio.
Je, huko kwa nani, huko kwenye vituo vya watoto yatima ambao watoto yatima wanapelekwa huko inakuwaje sasa?
Kwenye vituo vya watoto yatima napo imekuwa ni changamoto kwa sababu Kuna vituo vya watoto yatima ambavyo ni maalum na kuna vituo vya watoto yatima ambavyo watu wanatengeneza mazingira ya kuweza kupata fedha. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinakuwa vimeambatanishwa katika jamii yetu ya sasa hivi. Kuna watu ambao wanawachukua watoto wa mayatima, wanakaa nao, wanaishi nao kama watoto wao. Lakini kuna wengine wanawachukua watoto yatima wanaenda wanahifadhisha kwenye nyumba, alafu wanasema wana watoto yatima, wanatafuta misaada na nini. Hii ya upande wa pili, achana na hii ya kwanza ambayo ni maalum. Hii ya upande wa pili ambayo mtu anakuwa yuko kimaslahi zaidi ni hatari sana, kwa sababu mtu hata kama akija na dola 200, 300, 400, 500 kwa siku aweze kumpatia, aweze kufanya jambo lile, ni vyepesi sana kuweza kufanyika, kwa sababu yule mtu yuko kimaslahi zaidi. Kwa hiyo watu ambao wanaanzisha katika vituo vya watoto yatima kwa ajili ya maslahi yao, basi hao hawana hofu ya Mungu. Lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wao wapate fedha. Kwa fedha wao ndio kila kitu, si wale watoto. Kwa kama ni watoto si kila kitu wao isipokuwa ni fedha. Kwa hata wale watu wa ushoga wakija wakawadhamini, wakija pale. Na ukiangalia sasa hivi wazungu sasa hivi wamekuwa kivisiti vituo ambavyo mayatima wanalelewa. Sasa hao wazungu hatujajua malengo yao, kwa nini wanakuja kutembelea vituo hivyo hatujui. Sasa hata kama likija likatengenezwa jambo hilo likiingizwa, ni vyepesi sana, kwa sababu tayari hata yule mwenyewe ambaye amebeba jukumu la kuweza kuweka wale watoto yatima, lengo lake si zuri. Yeye lengo lake ni kukusanya fedha na sio kukaa na wale watoto kama watoto wake. Kwa nadhani hilo jambo pia vile vile ni changamoto kubwa, na serikali inatakiwa iliangalie hili kwa upana zaidi, kwa sababu kama serikali itakaa kimya na kufumbia macho, na hivi vituo vya mayatima vimezidi kuwa vingi na vingine si maalum, yani sio maalum kabisa, yani viko tu mtu kaamua kukaa sehemu fulani, kafikiria, katengeneza tu jopo fulani, katoto watoto yatima kawaweka, kaamua kufanya mambo yake. Kwa hii ni changamoto kubwa nyingine ambayo serikali inatakiwa iweze kuangalia na kuhakikisha kwamba vituo vya watoto yatima vinatambulika na watu ambao wanadhamini vituo hivyo watambulike kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na serikali kufuatilia kila hatua kuhakikisha kwamba taarifa zinakuwa ni sahihi. Kwa hiyo nadhani tuweze kuishia hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akitujalia tuweze kuzungumza kwa wakati mwingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.